J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Na mzee wa data, kocha Mfaransa Folz anahusishwa na Yanga. Je, endapo akitua da Young Africans, tutarajie nini kutoka kwake kwa upande wa hasi na chanya?
Wow. Romain au wenyewe wanasema Romain Folz, ni kweli yeye ndiye kocha anahusishwa sana na Yanga, ingawa Yanga hawajatangaza rasmi kocha wao ni nani. Hata hivyo, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kwa umma Ali Kamwe amenukuliwa mara kadhaa akisema kwamba tayari wao kocha ameshampata, hicho baki ni kumtangaza tu. Na ikumbukwe anayekuja kutoa nafasi ya ukocha wa Yanga maana yake anatoa mikoba iliyoachwa na Hamdi Miloud. Sasa wakati Yanga wakiwa bado hajatangaza rasmi, huyu Romain Folz ndo anayetajwa sana kwamba ndiye anayekwenda kutoa kijiti cha kocha Hamdi Miloud. Sasa kama ulivyotoka kuuliza, endapo huyu Folz ndiye atakayekuwa kocha wa Yanga, yapo mambo kadhaa mazuri, lakini changamoto hazitakosekana. Lakini kwa ufupi, wasifu wake hautishi. Yaani wasifu wake na Yanga unaweza kusema uendani. Yanga ni timu kubwa sana. Yeye Folz ni kocha anayejitafuta kwenda kwenye ukubwa wa hadhi ya Yanga na makocha wengineo. Nasema hivi kwa sababu gani? Kwa rekodi zake ukifuatilia. Umri wake Juni 28, juzi tu hapa ndo katimiza miaka 35. Kwa sababu amezaliwa Juni 28 mwaka 1990. Huyu Folz. Kwa bado ni kijana mdogo sana kiasi ya kwamba endapo Clatous Chota Chama angekuwepo kwa mfano, yeye Chama juzi juzi tu hapa ndo katimiza miaka 34. Kocha juzi juzi alikuwa 34, Juni 28 katimiza miaka 35. Unaweza ukaona ni bado ni kocha Gen Z, tunaweza kusema ni kijana mwenzako, sio? Lakini kuna wachezaji kama Khalid Aucho Doctor, umri wake unatajwa ni miaka 31. Kwa hiyo na kocha atakuwa amepishana kidogo tu miezi kadhaa, I mean miaka kadhaa, kama miaka 4 tofauti yao. Kwa hiyo ni kocha ambaye ni kijana sana. Lakini ukiangalia wasifu wake tangu 2018 mpaka hapa tunapozungumza, kwa klabu mbalimbali zilizopita, akiwa kama kocha mkuu, akiwa kama assistant coach, kocha msaidizi, amepitia timu 11. Yaani kuanzia 2018 mpaka mwaka huu ni timu 11 tofauti amepitia, akiwa kama kocha mkuu kwenye klabu 7, alafu kama kocha msaidizi ukichanganya jumla klabu 11. Sasa hili pekee yake linatosha kueleza kwamba yeye ni kocha ambaye yupo katika kutafuta na yeye hadhi, status kama ilivyo kwa makocha wengine wakubwa. Kwa hiyo unaweza kaona hapa ambayo inaweza kawa chanya hasi. Chanya kwa sababu yeye anahitaji mafanikio, anahitaji kuonyesha ubora wake wa hali ya juu ili kujenga jina lake, maana yungali katika kukua. Lakini hasi inaweza kawa kwamba na yeye anazidi kusaka uzoefu akiwa kama kocha mkuu kwenye klabu kubwa kama ya Yanga. Lakini kwenye kupita kwake huku kuna baadhi ya timu amedumu kwa muda mfupi sana. Sasa hilo linaweza likadhihirisha pia juu ya uchanga wake. Kwa mfano, klabu ya mwisho kwenye rekodi zinaonyesha kwa yeye kuitumikia ni Mamelodi Sundowns, hii ya Afrika Kusini, hii iliyotoka kushiriki kombe la dunia la klabu la FIFA. Lakini kwenye kombe la dunia yeye hakuwepo. Kwa sababu gani? Alijiunga, inaonyesha kwenye taarifa ni kwamba alijiunga mwezi wa 7, lakini mwaka 2024 kufika tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2024, takriban miezi mitano hivi ya kuwapo kwake Mamelodi Sundowns, wakaachana. Kwa hiyo yuko huru, hana timu. Lakini ukifuatilia zaidi kama kocha mkuu, manake hapo Mamelodi hakuwa kocha mkuu, yeye alikuwa ni miongoni mwa wasaidizi, ni kocha msaidizi. Lakini akiwa kama kocha mkuu, timu ya mwisho yeye kuwa kama kocha mkuu ni Horoya ya Guinea, wengi tunaifahamu vizuri. Akiwa Horoya alitua mwezi wa 8 mwaka 2023, akaondoka mwezi wa 10 mwaka 2023. Kwa hiyo miezi miwili, mechi aliongoza ni takriban 2, kashinda moja, kapigwa moja. Umeshaona? Lakini timu nyingine zoe kupita kama kocha msaidizi, kwingine kocha mkuu, amesha kupita Pyramids akiwa kama kocha msaidizi huyu huyu Romain Folz. Lakini ameshapita timu ya taifa Uganda kama kocha msaidizi kwa ujumla, kama nilivyotoka kueleza awali. Kama kocha mkuu timu 7, kama kocha msaidizi timu 4, jumla timu 11 ikiwemo timu ya taifa ya Uganda katika kipindi kifupi cha kuanzia 2018 mpaka sasa 2025. Kwa hiyo hakuna mahala amedumu sana. Lakini ukiangalia akiwa kama kocha mkuu, wasifu wake unaonyesha Kwa taarifa latest nilizozifuatilia mimi, ameongoza mechi 46. Kwenye mechi 46 Mwamba kashinda mechi 11 tu. Umeshanielewa vizuri? Lakini katoa sare mechi 21, kapigwa mechi 14. Kwa hiyo ukichukua 21 jumlisha 11 jumlisha 14 utapata mechi 46, si ndio? Ndizo ambazo ameziongoza kwenye karia yake, ambayo utaona hapo kufungwa ni 30%, sare 46%, kushinda 24% kwa sababu ya kushinda 11, sare 21, kufungwa mechi 14. Katika safari yake kuna baadhi ya timu amepita zilikuwa na majanga ya kukaa sana. Kwa mfano Amazulu. Amazulu katua inaonyesha kwenye records mwaka 2020 kwa mfano Amazulu katua mwezi wa 10 akaondoka mwezi wa 4 2021, kwa sababu ilikuwa 2020 2021. Mwezi wa 10 kaondoka mwezi wa 4 akiwa ameongoza mechi 19. Kwenye mechi 19 Mwamba kashinda mechi 4 tu. Umeshaona? Halafu akatoa sare mechi 9, akapigwa mechi 6. Kupigwa nyingi ambazo ni 6 kuliko za ushindi ambazo ni mechi 4 katika mechi 19. Ila sare ndio nyingi zaidi, sare mechi 9. Kwa hiyo wasifu wake ukiupitia kwa alikotoka, hana rekodi za kutisha na kusisimua kiasi cha kuona kana kwamba labda kiti cha Yanga kinaweza viatu vya Yanga vikubwa sana kuliko yeye. Lakini cha kuongezea tu ambacho ni muhimu zaidi, Yanga hivi karibuni wameonekana wao wanachoangalia kocha sio kwamba alitoa nini alikotoka, wanaangalia mfumo wake kiuchezaji. Yanga tangu alipoondoka Nasreddine Nabi, mfumo mama ni 4-2-3-1. Kuondoka Nabi akaja Miguel Gamondi mwa Argentina ni 4-2-3-1. Ramovic ndani ya kipindi kifupi, Mjerumani huyu mwenye asili ya Bosnia ametoka TS Galaxy ya Afrika Kusini, alipotoa Yanga ni 4-2-3-1. Katoa Hamdi Miloud ni 4-2-3-1. Kwa hiyo kuna uwezekano na yeye akasimamia kwenye mfumo huu wa 4-2-3-1, ingawa unanyumbulika kulingana na mahitaji ya mechi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, makocha wa Yanga ambayo hivi karibuni imekuwa ikipata mafanikio makubwa. Kwa mfano kwenye michuano ya CAF, Yanga amekuwa ni serial participant, ni regular participant wa kuanzia hatua ya makundi hivi karibuni. Amefika fainali kombe la shirikisho 2022-23, amefika robo fainali ligi ya mabingwa 2023-24. Msimu huu kaishia hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga mabingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara. Yanga mabingwa mara 4 mfululizo kombe la shirikisho la benki CRDB. Yanga msimu huu katika michuano sita walioshiriki, michuano sita, wametoa mataji yake matano, wamekosa taji moja tu la ligi ya mabingwa kwa sababu walitoa kombe la Toyota wakati wa pre-seasons kule Afrika Kusini, wenyeji wakiwa Kaizer Chiefs waliwafunga 4-0, lakini walitoa ngao ya jamii kwa kuifunga Azam kwenye fainali, lakini walitoa ligi kuu Tanzania bara, wametoa kombe la shirikisho la benki CRDB, wametoa kombe la muungano. Yanga ambacho kimewashinda kwa msimu kati ya mataji michuano sita walioshiriki ni kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Ufanisi wote huu nimetaja kama mfano. Tuna msimu huu akiweka rekodi katika ligi kuu Tanzania bara kufunga mabao mengi kuliko points. Wamemaliza Yanga ligi mabingwa na pointi 82 kati ya 90 ambao ni performance ya 91%, ni rekodi kwao tangu ligi kuu Tanzania bara ianzishwe, ni rekodi ya kuwa timu ya pili kwa ufanisi tangu ligi kuu Tanzania bara ianzishwe mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Mabao amefunga 83 ambao ni zaidi ya pointi, ambao ni rekodi mpya katika ligi kuu Tanzania bara. Hakujawahi kutokea timu inachukua ubingwa ikiwa na mabao mengi kuliko pointi. Na msimu huu kwa Afrika ni rekodi Yanga pekee katika ligi bora 27 kuanzia Misri mpaka ligi kuu ya 25 ambayo ni Eswatini, ligi kuu ya 26 ambayo ni Niger, ligi kuu ya 27 ambayo ni ligi kuu ya Burkina Faso. Hakuna timu yoyote imetoa ubingwa ikiwa na mabao mengi kuliko points. Sifa nimezitaja baadhi tu hizi za Yanga, zote hizi katika kipindi hiki cha muda mfupi chini ya uongozi wa rais na muundo mpya wa rais wao Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji na viongozi wengine. Yanga mafanikio yote haya, makocha wao walikotoka kabla kujiunga na Yanga hawakuwa na CV ya kutisha, hawakuwa na wasifu wa kutisha. Mfano, Nasreddine Nabi alitua Yanga wakati tangu 2013 kwa ukiangalia Nabi alikuwa hajawahi kutoa taji lolote kubwa, yani ubingwa wa ligi kuu hajawahi kutoa tena. Anajiunga na Yanga ametoka El Merreikh ambako walimfungulia milango ya kutokea kwa performance ambayo haikuwaridhisha.
Lakini alichofanya Nabi alipotua Yanga, excellent, mpaka sasa kaacha rekodi kwa sababu katoa ubingwa unbeaten mwaka 2021-22, akatoa ubingwa tena mwaka 2022-23, kwa hiyo back to back, akatoa kombe la shirikisho la benki CRDB, akatoa tena kombe la shirikisho benki CRDB, akafika fainali kombe la shirikisho dhidi ya USM Alger, kafungwa 2-1 kwa Mkapa. Ugenini akatoka kushinda 1-0 katika msimu ambao Yanga mechi zake za ugenini ushindi ulikuwa 72%, yani katika mechi zote za ugenini michuano ya CAF 2022-23 chini ya Nabi ambaye hakuwa na wasifu wa kutisha. Kaja Gamondi. Gamondi katua Yanga. Ukifuatilia rekodi za Gamondi, ametua Afrika, maana huyu ni Mwargentina, mwaka 2000. Lakini mpaka anatua Yanga, kombe pekee kubwa aliwahi kulitwaa ni katika ligi kuu, ni ligi kuu ya Afrika Kusini akiwa na Mamelodi Sundowns 2005 2006 hivi. Tena akiwa yeye ni caretaker, yeye na mwenzake Nel Tove, baada ya kocha aliyekuwa kocha mkuu kufutwa kazi, wao wakapewa wawili kuisimamia timu mpaka mwisho wa msimu ikatoa ubingwa. Baada ya hapo hakutwaa kombe lolote, akipita timu mbalimbali ikiwemo mpaka Wydad Casablanca na timu nyingine kule za kaskazini mwa Afrika. Alipotua Yanga, Gamondi excellent, katoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, katoa kombe la shirikisho la benki CRDB, kafika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga ikiupiga mwingi sana dhidi ya Mamelodi Sundowns, ikitolewa kwa matuta katika mechi ambayo kama isingekuwa mwamuzi Dahane Beida pengine Yanga ingekwenda nusu finali ya ligi ya mabingwa kwa sababu ya lile bao lilofungwa na Stephane Aziz Ki dakika 58 59, lakini mwamuzi Dahane Beida sio pia wasaidizi wake kwenye chumba cha VAR waliomsaidia kumwambia kwamba mpira ulikuwa umevuka mstari wa goli. Yanga wakatolewa kwa mikwaju ya penalty. Gamondi hakuwa na rekodi ya kutisha, lakini sio huyo. Ramovic katua, hana rekodi ya kutisha. Miloud katua, hana rekodi ya kutisha. Miloud kaondoka, kaiongoza Yanga mechi 13, katoa sare mechi moja dhidi ya JKT Tanzania. Mechi ilikuwa raundi ya 18, Yanga ikiwa amefika yeye imeshacheza mechi 17. Mechi yake ya kwanza ndio bila bila uwanja Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya JKT. Zilizofuata zote katoa vipigo, hakuna sare. Kashinda zote mechi 12. Mwisho wa siku akapata pointi takriban ngapi? 12 kushinda, maana yake unazungumzia pointi 36, sare moja, pointi 37 kati ya pointi 39 zilizotokanazo na mechi 13. Akafunga mabao 41, karuhusu mabao matatu. Wakati Gamondi na Ramovic walikuwa wamefunga mabao 42, wameruhusu mabao 7. Yeye Miloud mechi 13, maana wenzake ilikuwa mechi 17. Yeye kafunga mabao 41, kazidiwa bao moja tu na combination ya Miloud, amini ya Gamondi na Ramovic. Kwa Miloud kafanya vizuri sana, matokeo yake kapata shavu nono zaidi, kwa maana kwenye maslahi bila shaka. Katwaliwa na Ismailia inayoshiriki ligi kuu ya Misri. Gamondi naye akaondoka Yanga, hivi sasa amerudi yupo Singida Black Stars. Lakini Nabi akaenda FAR Rabat, hivi sasa yupo Kaizer Chiefs. Yani wamepitia Yanga, wameimarika zaidi. Hata watani zao jadi Simba, makocha wao wanapotua hawana rekodi za kutisha ukimwondoa Abdelhak Benchikha. Lakini makocha kama Venja Brock hakuwa na rekodi ya kutisha wakati anatua Simba, rekodi yake ikaimarika zaidi, akaondoka Simba akiwa ameimarika zaidi kwa maana kwenye wasifu wake. Lakini na makocha wengine pia. Fadlu Davids katua Simba, rekodi zinaonyesha alikotoka akiwa kama kocha mkuu ama caretaker ama kocha rasmi mkuu, sio kocha msaidizi. Aliongoza mechi 96, kashinda 32, kafungwa 32, sare 32. Hakuwa na rekodi ya kutisha, lakini leo hii Fadlu Davids ni miongoni mwa makocha bora, amekuza kiwango chake akiwa Simba kwa performance anayoonyesha Simba mpaka akafika finali kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa nimezungumza mifano mingi, huenda Yanga wanajua wanachokitaka kwa kocha huyu Folz, kama yeye ndiye kocha kama anavyotajwa kwamba ndiye huyu ambaye Yanga wamesharidhia naye awe kocha mkuu. Inawezekana wamevutiwa naye kwa staili yake ya kucheza ambayo inaambatana na Yanga 4-2-3-1, Yanga ikiwa dominant, mpira anacheza zaidi katika nusu ya pili ya uwanja, wapinzani muda mwingi wakilazimishwa kubaki eneo lao kucheza kwa kuwa timu ya pili uwanjani. Hii ni mifumo ambayo Yanga wamekuwa wakitumia katika makocha wao wa hivi karibuni, lakini labda wamevutika ni kocha wa kisasa, anakuwa flexible, ananyumbulika kulingana na miundo, mifumo ya kisasa katika uchezaji mpira wa miguu, kwa sababu ya nilichotoka kuelezea kwamba Juni 28 ndo katimiza miaka 35. Mengineyo ni swala la kusubiri, endapo kweli yeye ndo atatangazwa, basi tuone atakachokifanya, kwa sababu hata waliopita, narudia tena, sio Gamondi, sio Ramovic, sio Miloud waliokuwa na rekodi za kutisha kihivyo, lakini walichokifanya ndani ya Yanga bila shaka kila mmoja anakikubali kutokana na kiwango kizuri alichokionyesha uwanjani mpaka wanamaliza msimu huu kwa mfano akiwa Kabla ya mechi dhidi ya Simba akiwa amepiga mashuti 350, 199 on target, shooting accuracy 57%, mabao alikuwa amefunga 81, goal conversion rate kubadilisha nafasi kwa mabao 22%. Lakini ice on the cake cha ziada katika yote waliyofanya ni kuifunga Simba msimu huu katika Ligi Kuu Tanzania Bara mara mbili mfululizo, mechi ya pili wakiifunga mabao 2-0 katika mechi ambayo mpaka mapumziko Yanga anapiga mashuti 4, Simba ina shuti lolote la kutoka nje wala kulenga shabaha. Kipindi cha pili ndipo Simba walipiga mashuti kadhaa, lakini la kwanza la kulenga shabaha dakika 87 la mtokea benchi Awesu Awesu. Ni mechi ambayo Yanga walishinda 2-0, lakini waliikamata kwa kiasi kikubwa chini ya Miloud ambaye wakati natua Yanga hana rekodi ya kutisha. Yanga wanapata matokeo mazuri mara 5 mfululizo dhidi ya watani wa jadi Simba, wakifunga mabao 12, Simba ikifunga mabao 2 tu, wakati inafungwa 2-1 na wakati inafungwa 5-1 katika series ya mechi 5 mfululizo za Yanga kushinda. Makocha wao wakati wakitua hawana wasifu wa kutisha. Labda kwa sababu hiyo inajenga matumaini kwa Yanga kwa kujiamini kwamba wanachoangalia ni mfumo na matumaini yao namna gani kocha huyu kijana atakavyoongoza vijana wenzake katika kuhakikisha Yanga inatimiza mipango kazi yake. Lakini changamoto ni kwamba Yanga ina pressure, sio kama baadhi ya timu alikotoka, sio kama Amazulu alikotoka. Lakini pia yeye changamoto nyingine ni kwamba inaonyesha akiwa kama kocha mkuu, kama kocha msaidizi, hadumu sana kwenye timu moja, kwa sababu tangu 2018 mpaka kufikia sasa timu kapita 11, 7 akionekana kama kocha mkuu, 4 kama kocha msaidizi. Akiendeleza tabia hii, maana yake hata Yanga ina maana kuna uwezekano akafanya vizuri alafu asidumu sana, kwa sababu alikotoka inaonekana anakaa muda mfupi anaondoka. Lakini kingine atafanya kazi ya ziada wakati mwingine kuwashawishi wachezaji wa Yanga ambao wana wasifu mkubwa kuliko yeye kama kocha, kwa sababu anakutana na baadhi ya wachezaji wa Yanga ambao walikuwepo katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika walipocheza dhidi ya USM Alger. Hapo anataja mchezaji kama Djigui Diarra na wengineo, nimetaja tu mfano, au Khalid Aucho Doctor. Anakutana na wachezaji ambao ubingwa ligi kuu Tanzania bara mara 4 mfululizo katika ligi ambayo ni namba 5 kwa ubora barani Afrika. Anakutana na wachezaji ambao wamecheza robo fainali ligi ya mabingwa na msimu huu wamecheza hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Akija kama kweli ndo yeye, manake hapa pia kisaikolojia lazima awe vizuri katika kuwadhibiti wachezaji, masuala ya nidhamu na utekelezaji wa kile kitakacho katika kutimiza mipango kazi yake, kwa sababu akutana na wachezaji ambao wana wasifu mzito baadhi yao pengine kuliko yeye kama kocha kijana anayetaka kutengeneza jina lake ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia pressure kwa mashabiki, Yanga wanamenogewa na ushindi ushindi ushindi, ikiwamo hiki alichokifanya Miloud katika mechi 13, watakuwa wanaangalia nini anakipata uwanjani kwa kulinganisha na waliopita, hasa Miloud. Manake akiteleza kidogo tu pressure itazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo lazima ajiandae kisaikolojia. Kama Romain Folz ndiye kocha wa Yanga kama tetesi zinavyoeleza, basi ajipange kukabiliana na changamoto hizi ambazo mwisho wa siku kwa kuungwa mkono na management ya Yanga kama makocha wengine ambao waliungwa mkono vya kutosha, hasa katika rasilimali watu, wachezaji pale uwanjani, huenda yeye akiwa kocha wa Yanga rasmi, hata kama rekodi zake hazitishi, basi kwa Yanga pengine inaweza ikawa platform, ikawa jukwaa kwake, platform ya kumfanya apige hatua zaidi kama waliotangulia. Gamondi kapiga hatua zaidi, wasifu wake umeimarika kupitia Yanga. Nabi kaimarika zaidi kupitia Yanga, Miloud hali kadhalika.
Shukrani sana.
Shukran jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.